Ni masikitiko makubwa ambalo Mheshimiwa Kahiga, gavana wa Nyeri, unajua, na mimi nataka niamini kwamba ile haikuwa ni yeye, ilikuwa ni kitu ameketi chini yeye akaambiwa, kwa sababu uko na mdomo ambao unateleza, we teleza. Yeye akateleza na kufanya mambo mabaya sana, kuhakikisha kwamba anaongea juu ya baba Raila kwamba wanasherehekea kifo. Mimi jana nilisema kwamba kwa sababu ameteleza siku nyingi, aliteleza juu ya Masai, ameteleza mambo mengi, na yeye ameteleza kunyamazisha Mheshimiwa Kahiga tena asiteleze siku nyingine na mdomo yake, ni akamatwe, ashtakiwe. Hiyo peke yake ndio itaweza saidia nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kwamba tunasherekea mtu yoyote, hata wazimu. Wakati watu wamekufa, mtu amekufa anakuwa na ile huzuni, hata kama ni adui wako. Kwa hivyo mimi nataka niseme Wakenya watukufu, hata yule ambao unachukia sana katika mazishi, unawachana na chuki yako, kwa sababu ashakufa, hamna haja ya kuchukia yule ambaye ni mfu. Kwa hivyo najua kwamba sio jamii ya Mkikuyu huyu, hawa ni watu kadhaa wanataka kuamsha hamaki katika jamii ya Wakikuyu, lakini nasema kwamba hamaki hii haiwezi saidia kwa sababu Raila hayupo. Kwa hivyo tunasema kwamba tafadhali tuwe na utu, na mimi nataka niseme bila kuogopa. Wakati unaona tumenyamaza, sio kwamba sisi ni wajinga, ni kama ni kusema kwamba simba akiwa amenyeshewa usidhanie kwamba ni paka. Tutahakikisha kwamba haki imetendeka na sheria imefuatiliwa kwa kila swala.